Na Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, ningetaka tusome neno la Mungu mahali hapa ambapo tukiangalia kiini cha Bwana wetu Yesu Kristo kuja hapa duniani, alikuwa amekuja wakati ambapo watu wote walikuwa wamepotea, lakini kuna jambo ambalo Yesu Kristo amekuwa amekuja kufanya na tutalikuta katika kitabu cha Yohana 10 kuanzia mstari wa 10. Neno la Mungu linasema ya kwamba mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Hivyo ndivyo neno la Mungu linavyosema ya kwamba Yesu Kristo alikuwa amekuja ili tuwe na uzima na tuwe naye tele. Hivyo ni kusema nini? Yesu Kristo alikuwa amekuja kuumba watu wengine ambao watakaorithi katika ufalme wa mbinguni. Kwa kuwa mtu ambaye alikuwa anaishi hapa duniani, Yesu kabla Yesu Kristo kuja hapa duniani alikuwa amefanyika amekufa. Lakini kwa ajili Yesu Kristo kuja hapa duniani alikuja ili atuumbe, ili aumbe watu wengine hapa duniani watakaorithi ufalme wa mbinguni. Na ndivyo anasema ya kwamba alikuja ili tuwe na uzima na tuwe na uzima tele. Hivyo ndivyo neno la Mungu linasema. Naye shetani huiba, huharibu. Hiyo ndiyo kazi ya shetani. Lakini Yesu Kristo kazi yake hapa duniani alikuwa amekuja ili atuumbe tena, ili tuwe na uzima. Ingali tuko duniani, uzima tumepokea. Ingali tuko hapa duniani, kile ambacho tulipokea kwa Yesu Kristo ni uzima wa milele. Ewe mtu wa Mungu, ndugu yangu na dada yangu, sijui wewe kama umeumbwa tena, umefanyika mtoto wa mbinguni kwa njia ya kupatiwa uzima na kupokea tele. Hiyo ndiyo kazi ya Yesu Kristo alikuwa amekuja kufanya. Alikuwa avuje jengo ambalo tulilokuwa tumejengwa ili atujenge tena na ili atupe uzima wa milele. Ndugu yangu na dada yangu, wale Yesu anayekujia ni wale ambao wamepokea uzima na wamepokea tele. Sijui njia yako, sijui matendo yako yanaonyesha vipi. Wewe ndugu yangu na dada yangu, umefanyika tena kuwa mtoto wa Mungu kwa njia ya kuumbwa tena na kufanyika upya. Ndugu yangu na dada yangu, hiyo ndiyo jambo ambalo litakalotazamiwa mbinguni, kwa sababu tumeona kazi ya shetani ni kuua, kuharibu na kuchinja. Hiyo ndiyo kazi ya shetani, na wale ambao wamefanyika njia za shetani, hao ndio ambao wanaofanyika ya kuua wengine, ya kufanya wengine, ya kuua wengine. Ndugu yangu na dada yangu, ukiona mtu ambaye anakupeleka njia isiyo ya imani, ujue yeye ni pamoja na Ibilisi, ana ni kuua, kuchinja na kumaliza. Maana hiyo ndiyo kazi ya shetani. Lakini kazi ya Yesu Kristo alikuja ili tuwe na uzima na tuwe na tele. Hiyo ndiyo jambo ambalo Yesu Kristo alituletea. Mtu wa Mungu, ndugu yangu na dada yangu, hakuna mwingine ambaye atakayekuja hapa duniani kutuletea uzima na tuwe naye tele. Duniani kulikuwa na manabii wengi. Musa alikuwa hapa duniani, alituasha na dhambi. Elija alikuwa hapa duniani, alituasha na dhambi. Watu wote na manabii walikuwa hapa duniani, walituasha na dhambi. Lakini Yesu Kristo wakati alipokuja hapa duniani, neno linasema ya kwamba alikuja ili tuwe na uzima na tuwe naye tele. Ndugu yangu, dada yangu, sijui ni mambo yako mangapi unaona ya kwamba hayako na uhai, lakini mimi natabiri ya kwamba kuanzia leo, wacha sasa ndoa yako iwe na uzima na iwe naye tele, kwa sababu ndoa nyingi zimekufa, zimekosa uzima. Maisha ya wengi imekufa, imekosa uzima. Ni kwa sababu ya nini? Ya kuharibiwa na shetani. Ni wakati wako leo kuchunguza na kujua, sio wakati ambao wa kukimbia kutafuta manabii wa uongo ili ununue mafuta, ili ununue kifagio. Ndugu yangu na dada yangu, jua kazi Yesu Kristo alikuwa amekuja ili uwe na uzima na uwe na tele. Wacha kukimbia kwa waganga na wachawi kwa ajili ya ndoa yako, ati ya kwamba haina amani. Jua ya kwamba kazi ya shetani ni kuua na kuharibu. Lakini ndugu yangu, chunguza Yesu Kristo, tembea kwa njia za utakatifu ili upokee uzima kwa ndoa yako, ili ndoa yako ipate uzima, iwe hai, bali isiwe imekufa. Ndugu yangu, hizi ndizo nyakati za mwisho. Ndugu yangu, wale ambao Yesu Kristo anakujia hapa duniani ni wale ambao wamempokea na wamepokea uzima wa milele, wale ambao wametoka gizani na kuingia katika nuru Kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo. Ni wakati wetu wa kusimamisha mambo ya kununua vifagio, mambo ya kununua mafuta. Ndugu yangu na dada yangu, hiyo kazi ya kuuza mafuta na ya kuuza vifagio na ya kuuza vitabaya ni kazi ya shetani ya kuua, kuharibu na kuchinja. Lakini Yesu Kristo kwa njia yake moja tu alileta uzima na tuwe naye tele. Ndugu yangu, dada yangu, ni nyakati za mwisho. Yesu Kristo amekaribia. Sasa ni lako jue kama umeumbwa tena, umefanyika upya na kufanyika mtoto ule ambaye atakayerithi pamoja na Yesu Kristo. Mungu wa amani wabariki, Mungu wa amani watendee mema katika jina la Yesu Kristo. Asanteni.